Pashe. Hii ni Jibu TV, usikose kusubscribe, like, comment channel yetu.
Naam, ndugu mtazamaji wa Jibu TV, mara nyingine tena tuko mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu, tarafani Makere, katika kijiji cha Nyarugusu. Tumetembelea maeneo haya kwa sababu kuja kumwona mtu mmoja tu kwa lengo la kutaka kujua kipi ambacho kimejiri, kwa sababu ni mtu ambaye siku hizi amekuja kwa kasi kwa upande wa comedy. Majina yangu mimi naitwa Wilondia Mlumbulwa Daudi wa Jibu TV. Naam, twende pamoja.
Jehova Yire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Naam, watu wanakufahamu kwa jina gani hasa?
Sawa, watu wananifahamu kwa jina la Kalu Mkongo.
Kalu Mkongo, mwenyeji wa maeneo haya.
Yeah.
Sawa sawa. Ndio, siku hizi naona umewini sana, na ningehitaji watu hasa hasa wapate kujua, wapate kupata kitu kutoka kwako, kama vile mtu ambaye umekuja kwa kasi sana. Na labda niulize swali hili, lengo lako au maono haya ulianzaje hasa hata ukapata maono ya kufanya comedy?
Yeah, hii ni kama ndoto kwangu. Nilikuwa tena niko kitandani naota, mara naonyeshwa niko kwenye ma-action, niko kwenye mambo ya movie. Kwa hiyo ilinibidi yani nianze mimi mwenyewe kibinafsi. Pia vile vile nikaona nilivyoanza kama utani tu, watu wakanikubali. Yeah, naweza nikasema hivyo, yani ni ndoto zangu na ninaona kama zinaenda zinatimia. Yeah.
Naam, na baada ya kupata maono hayo ulianzaje hata ukataka kutimiza malengo yako hasa?
Baada ya hapo ilinibidi kwanza nianze kuuliza watu kwa mashauri, sijui hivi na hivi naweza kazi.
Ndio.
Nikaenda sehemu nikaulizia, wakanipa mashauri eti jaribu. Nilivyoanza kujaribu wakapenda. Kwa hiyo niliona kwamba ni kazi ambayo ninaweza. Ya, ninaweza. Na pia nilivyojaribu, kama nilivyokuambia, nilivyojaribu safari ya kwanza na watu walipenda na wakanipa support kidogo kusema endelea, unaweza. Ya.
Sawa sawa. Kama unavyosema kwamba walipata support, je, unayo support au vipi? Ili kwamba kiuchumi unajikwamuaje katika hili ili kwamba uwezeshe kazi yako iendelee mbele?
Yani sijapata support ya kusema eti kwamba wananisapoti kwa kifedha, kwa nini, bado wananisapoti kwa kuniangalia. Naweza nikasema hilo, lakini eti kifedha si bado, mimi mwenyewe najiendeleza kivyangu. Yani support sina mdhamini, sina watu wowote wale, sina management yoyote. Yani sijawa na support yoyote, lakini watu wanavyoangalia ndio bado wanazidi kusema eti kwamba watu kumbe wanajikita na kuangalia nini move zangu.
Tabamanya kama nile unyuma nabo. Musungungwa nose abe uma Mariete ule wakinlume.
Naam. Naam, tangu uanze kazi hii ya comedy umekuwa na muda gani hasa?
Yani kwanza nikisema hilo ndo maana watu wamependa zaidi, kwa maana hivi bado na mwezi mmoja na nusu nimeanza, lakini channel yangu pia inazidi kukimbia na inazidi kupendwa na watu.
Ndio. Naam. Ndio, inakuwa na mwezi mzima na umeshatoa kama clip ngapi hivi kwa mfano?
Nimeshatoa clip kama nne ya.
4 hivi. Sawa. Na hivi karibuni natoa ni ipi ambayo ipo inatarajiwa kutoka hasa, ili kwamba watazamaji pale wao makini kwa kuisubiri hasa?
Kwanza wiki jana nimetoa moja ambayo imeenda kwa jina la Jini Mkongo, na sasa hivi tena na nyingine ambayo ninaachia siku hizi, muda si mrefu, kama baada ya wiki moja au siku mbili tatu wataniona kazi, nitaachia ngoma nyingine.
Ndio. Sawa sawa. Naam, ungehitaji hasa kwa watazamaji, ungehitaji nini hasa ili kwamba wapate kujua lengo lako na mazumuni ya kutaka kujua na Jibu TV hasa? Ungetaka nini kwa watazamaji na wale mashabiki wako hasa?
Nachoweza kusema kwa mashabiki, pia nazidi kuhitaji kwanza support.
Naam.
Ya, cha pili nahitaji kwanza subscribers, wanaponiangalia wasikose kusubscribe channel yangu, kwa maana ndio kunipa nguvu.
Naam.
Pia vile vile nahitaji washauri katika mambo yangu, kwa maana unajua kazi ni ngumu na mtu haiwezi mwenyewe. Kama nilivyoanza mimi mwenyewe, japo sasa hivi nimeshaanza kutengeneza timu, ndio hivyo. Lakini nahitaji support kwa mashabiki, wawe na muda wa kuangalia Move zangu, pia wao wana komenti, ili pale watakapokuwa na komenti ndio nitapata nguvu zaidi ya kujua natengeneza kizuri au nafanya kibaya.
Sawa.
Yeah.
Je, una management yoyote ile inayokupa support au vipi?
Na ndio maana nilitanguliza zamani, sijapata management yoyote ile, sijawa na management yoyote wala masapota wowote wale, yaani bado natumikia ni budget ya kwangu mwenyewe.
Ndio. Naam.
Yeah.
Hivi watu baada ya kukupokea kwa mara ya kwanza walikupokeaje? Baada ya kuona ile kazi yako ya kwanza walikupokeaje kama vile unavyojua? Naam, karibu.
Watu walipokea tu vizuri, yani nilivyoangalia komenti zilikuwa nyingi, na wengine mpaka nikaanza kusikia simu, nilianza kupigiwa simu, oh, Kalu Mkongo, Kalu Mkongo, tunakuona bwana, uko vizuri. Yani walianza kunipa moyo.
Naam.
Yani imeonyesha kwamba wanaipokea kazi, wanipokea na wanazidi kuikubali kazi.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji, hayo ni mambo ya wanakomedi wapya ambao wanakuja kwa kasi zaidi. Na pia bila shaka kwenye mkono wangu wa kushoto hapa kuna watu wengine ambao ninawaona hapa, na dada yetu hapa atajitambulisha kwa jina. Pia ninaona ndugu James Mwene ni mtu ambaye anapiga kazi nyingi, nyingi sana kwa upande wa nyimbo za gospel.
Yes.
Karibu sana kwenye Jibu TV.
Asante sana.
Asante sana. Ndio dada.
Yes.
Ndugu watazamaji wangehitaji wakujue hasa hasa. Naona mmeambatana pamoja na ndugu Kalu Mkongo hapa. Je, mko naye kwenye kazi moja au inakuwaje? Kwanza yote, kabla yote, naomba ujitambulishe, unaitwa nani na lengo hasa la kuambatana na kijana Mkongo Kalu ni lipi hasa? Karibu sana dada.
Okay, mimi kwa majina naitwa Arieti Nyashinde. Mimi ni mkaaji wa kijiji hiki hapa na nimefurahishwa sana kuhudhuria ya mambo, japo siyazoei sana, lakini nimefurahishwa na nimeona pia nijiunge na mwenzangu ambaye amekuja eti bwana, mimi nataka ujiunge pamoja na mimi, ndo nikaona moja mbili tatu, hata na mimi basi nijiunge hapo. Yeah.
Naam. Kama unavyosema ina maana kwamba umeshajiunga tayari.
Okay.
Sawa. Ndio, kwa upande wa James Mwene.
Yeah.
Naam, hebu ungewaambiaje watazamaji kwa mara nyingine tena, maana umeambatana na kijana Mkongo Kalu. Lipi ni lengo hasa la kwako kuambatana na ndugu Kalu ni lipi hasa? Karibu sana ndugu.
Unajua lazima tusapotiane.
Ndio.
Lazima tusapotiane katika kazi zetu, na tunapofanya kazi, unapoona kijana na kipaji lazima umuunge mkono.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua Kalu Mkongo ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana katika upande wa comedy.
Ndio.
Lakini pia mimi ni mwigizaji, lakini pia ni mwimbaji. Kwa Abu Justin alipoingia kuja kunishirikisha kwamba bana, mimi nina comedy moja hivi nataka niandae ya jini Mkongo. So Abu Justin niliona furaha tu amenishirikisha kwamba nifanye, nikaona ni muhimu nikamsupport kidogo ili tusaidiane, kwa sababu hata upande wa directing tunafanya. Yes.
Ah, naam. Ina maana unashikiana naye pamoja na yeye, umeshapiga naye kama vitu viwili vitatu hivi kwa mfano.
Yeah, tumepiga sasa hivi tuna comedy moja.
Naam.
Tuna comedy moja ambaye tumefanya, ambaye ndio hiyo amesema hapo inaitwa Jini Mkongo.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo tumeifanya na mtu akifuatia kwenye chaneli yake ataipata hiyo movie.
Ndio.
Lakini muda si mrefu hata kwenye chaneli yangu anaweza akaipata. Kwa hiyo hiyo tumeona tusapotiane katika hayo. Unaweza ukashangaa, mbona jamaa yuko ni mwimbaji tena imekuwaje kwenye comedy?
Hapo fresh.
Najua watu watajaji hivyo yes. Watu watajaji sasa huyu James mbona anajichanganya au imekuwaje?
Hiyo kweli.
Sio kujichanganya, nataka niwafahamishe mashabiki kwamba sio kujichanganya. Unajua tunatembea na vipaji vyetu.
Ndio.
Tunatembea kwenye vipaji. Yaani kwenye comedy tupo. Kwenye igizo kawaida tupo. Lakini ukinitafuta kwenye uimbaji haswa haswa huko ndo hehe we.
Hapo ndo kazi sasa.
Hapo sasa ndo tumegusa vitu.
Basi bila shaka, bila kwenda mbali,
Yeah.
naona una gita hapo.
Kama kawaida baba.
Unaweza ukacheza kidogo ili kwamba at least watazamaji waone kweli huyu jamani ni mwimbaji.
Yaani hiyo baba hiyo
Ndio. Hapo sawa, hapo fresh.
ni kama kawaida. Kazi na dawa eti.
Haya, asante sana.
Yeah.
Sawa. Na ndugu mtazamaji wa Jibu TV, kama ulivyosikia ndugu hawa dada Mariet na James Mwene walivyosema, hayo ni mambo yao ya kazi wanavyofanya. Na mturudie pia upande wangu pia wa kulia kwa ndugu Kalu Mkongo.
Ndio. Nafuraha sana kukuona ndugu Kalu, bila shaka.
Asante sana.
Naam, hivi lengo lako hasa kushirikisha ndugu James Mwene ilikuwaje hasa lengo lako?
Unajua sisi ni watu ambao tunajikitana muda mwingi sana, yani tunakuwa tunaangalia nani ma TV, kwenye TV tunaangalia mamuvu. Sasa ipo kipindi kimoja nilikuwa nimeweka nani comedy moja hivi ambao wamecheza na Jackson, ilinivutia
Naam. Ndio. Ilikuvutia sana.
ya nikaiangalia nikasema kijana yuko vizuri, yaani ilibidi kabisa nimtafute, nikamtafuta ya nikampata, nikamuomba mashauri mawili matatu, nikamuomba tena kwenye kazi tujiunge, nikamwambia eti aje anisaidie kikazi vile vile.
Naam. Ndio. Naam.
Kijana yani nilimuona si msumbufu kivile, alinisikiliza kabisa.
Ndio.
Nilivyomwambia mawili matatu akasema ndugu, hatuwezi tukauana, twende tufanye kazi ya tusapotiane, na hivyo hivyo tukafanya kazi kama hiyo nilivyokuambia, Jini Mkongo Part 1 ya na sasa hivi tuna nyingine tena utamuona yumo ya
Labda tusapotiane. Ndio. Ndio. Aha. Vizuri sana. Hebu watazamaji wangetaka pia waone mbwembwe zako unazozifanya kwenye kazi yako hasa. Hebu tuonyeshe japo kwa dakika 2 au hata sekunde hata 10.
abenu bana ebelongo musu yani ani sula sula mu nyumba kaulani ono olani ono tamumona tisenu nabo ochwa nilikuwa nishafika hapa mukwe munipokee munekelekele mifuzi tumo ndani mucholonge chana na chuno njegere chumu ole ola chimwa cho ebwa chino ala sara mumango ya bolaya o muimanya o mwaocho ke chaine
Naam, naam. Vizuri sana ndugu.
ndo kazi
Naam. Ndugu mtazamaji wa Jibu TV, kama unavyotazama kwenye TV yetu hii, hizo ndo mbwembwe zake za ndugu Kalu. Ukitaka kumuona kwenye internet au kwenye YouTube, mtafute kwenye chaneli yake ya YouTube, anaitwa Kalu Mkongo. Kalu Mkongo, alafu usikose kusubscribe chaneli yake au utakapomuona.
ya.
Na bila shaka tuendelee kwa pamoja katika Jibu TV ili kwamba upate kupata mambo mengi yanakwenda kujiri kwenye Jibu TV. Na labda nimalize na hili ili kwamba atuahidi kitu kimoja ambacho anakiandaa sasa hapo mbeleni. Hivi una watu wengine ambao unataka kushirikisha ambao ungehitaji hasa, au unahitaji kundi la watu wangapi hasa katika jopo lako hilo au kazi yako hiyo? Ndio, karibu.
Sawa, kwenye gemu yangu hii nahitaji niwe na kundi kama watu 10 linatosha, kwa maana unajua comedy zipo zimoja comedy ambazo zinaomba action 2 3 4 ya, yani nahitaji kama kundi ya watu 10
Ndio, unahitaji watu 10.
ya.
Hivi una watu wangapi kwenye kazi yako au kwenye kundi yako hiyo?
Bado tupo
Watu wawili.
wawili na mmoja ambaye ndo tunasaidiana naye kama James alivyosema, ya, tunasaidiana ila yeye sio kwenye kundi, lakini simuhesabu kwenye kundi kwa maana unajua na yeye ni mtu mkubwa ambaye ana channel yake ya, yani tunashirikiana, ana kazi yake pia ya.
Ana kazi yake pia anayofanya. Haya, nashukuru sana kwa hilo. Naam, kwenye kazi yako hiyo unasema unataka watu 10. Watu 10 ndio unaweza ukawapataje hao watu, au ili kwamba wakupate pia watakutafutaje ili kwamba na wewe wapate, unawapata kwa kufanya nini hasa?
Cha kwanza yani sio kila mtu eti atakayekuja nahitaji na mimi nijiunge na namkubalia.
Ndio.
Sio hivyo. Inabidi interview ipo kama nilivyomfanyisha nani dada Harriet.
Naam. Ndio.
Harriet nilimuona kweli anaweza na yuko nguvu kabisa, yuko vizuri ya.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani wengine wakija sitokataa, bali napima na wajaribisha niangalie kama wanaweza.
Haya, vizuri sana.
Ya, wakiweza basi nasajili.
Ndio.
Ya.
Naam, ndugu mtazamaji wa Jibu TV, hayo ndo mambo ya Kalu Mkongo. Naam. Pia tumalizie na hili kwa upande pia wa kushoto, na kuna kitu ambacho pia tunataka pia tujue kutoka kwa dada Harriet, maana hatujajua katika movie au kwenye comedy anaitwa jina gani hasa. Ndio, dada Harriet, kwenye comedy una jina gani hasa?
Ya, kwenye comedy naitwa kwa jina la Jini Mkongo.
Jini Mkongo. Haya, vizuri sana. Amesema kwamba kwenye Kwenye comedy anaitwa Jini Mkongo. Yaani ukimwona kwenye comedy, yaani ukimwona yule jini ambaye anacheza kwenye comedy hiyo, jua kwamba ni dada Harriet anaitwa kwa jina la Jini Mkongo. Vizuri sana. Ndio ndugu mtazamaji wa Jibu TV, hayo yalikuwa mambo ya ndugu Kalu, na kwa mara nyingine tena tuendelee kwa pamoja katika kazi zingine zinazokuja, na tuko pamoja ndugu mtazamaji, barikiwa sana.
Jibu TV, pamoja tukupashe.